Kwa hiyo leo hii nimeshangaa sana wakati nimetumiwa clip moja hivi.
And today I was so shocked because a clip was sent to me.
Ikanishangaza sana.
And I was very stunned.
Wangapi wanamjua Pascal?
How many of you know Pascal?
Wangapi kanisa hili wanamjua?
How many know him?
Na wangapi ambao walimchangia katika shida yake?
And how many contributed for his health?
Kumbe, okay. Sawa. Sasa nisikilizeni vizuri.
So listen very carefully.
Na nataka kumuonya huyu mtumishi wa Mungu.
I want to warn this man of God.
Lakini inanipa mashaka, anawezaje kuwa mtumishi wa Mungu na akafanya kitu cha namna hii?
But it makes me doubt, how can he be a man of God and do this?
Inanipa mashaka.
It makes me doubt.
Inanipa mashaka.
It makes me doubt.
Na kwa habari ya dhambi sina mchezo.
And concerning sin, I do not play jokes.
Unaweza ukaona watu wengi hapa, nyinyi wote, wengine baadhi yenu mlikuwa mnamsikiliza na wengine mmetoa michango.
And I know some of you were listening to him and some contributed money for him.
Sasa nikarushiwa hiyo clip.
And that clip was sent to me.
Wangapi wanawajua Promova TV?
How many know Promova TV?
Wengi mnawajua, ni ndugu zetu ambao tumewatumia sana kwenye chaneli yao kwa ajili ya kuleta uamsho wa Kristo.
Many know they are our friends. And so we have participated with them in bringing revival.
Kwa hiyo walifanya utafiti
So they did an investigation
kujua kama mtu huyu kweli anaumwa au haumwi.
to know if he was really sick or not.
Sasa
So
walipofanya utafiti wakapiga simu,
when they investigated and they called him,
simu ile ikawa haipokelewi na inatumwa message kwamba tuma mchango, yani usipige simu, tuma mchango wako kwa ajili ya wanasema kwa ajili ya usalama.
so he did not pick up the phone, but he sent a message that send that money for contribution, but I will not pick up for safety.
Sasa nikajiuliza swali, usalama, wao wakajiuliza swali, usalama gani? Kwa sababu simu inapokuwa hewani utume message usitume, ikisha kuwa hewani tu wanaweza kukutrack.
And they were surprised because the phone was online, and whether you send the message or not, they can still track you.
Yaani wabaya wako wanaweza kukufuata popote,
Your enemies can follow you wherever you are.
huwezi ukajificha.
You cannot hide.
Kwa mara nyingi wanaokimbia wabaya huwa namba zao huwa hazipatikani kabisa, hawatumii mitandao au wanabadilisha location ya wanakuwa wasomeki kama wako Tanzania.
So many who hide, they're usually offline or they cannot be seen in the location.
Sasa hawa watu wakafuatilia,
So they investigated further.
je, mtu huyu ni mgonjwa?
Is he really sick?
Wakaenda mpaka kule kwao panaitwa Magu kule,
And they went all the way to Magu.
wakafuatilia mpaka wakafika eneo ambalo anafanya ujenzi,
And they asked around until they arrived at the place where he was building his house.
anajenga nyumba nzuri ya kifahari ya wale watu wanaotuma hela za kitandani, anaumwa.
He's building a beautiful house for the money they sent to him.
Wakafika pale wakawauliza majirani.
And upon arriving there, they asked the neighbors.
Mimi umenitumia video, ninayo kwenye simu yangu hapa.
And I've been sent the video and I have it in my phone.
Na nilipoipata ile video mara moja nikawapigia kwa sababu nawafahamu.
And when I got the video, I called them directly because I know them.
Nikawauliza, hiki ninachokisikia kwenu ni cha kweli?
And I asked them, what I hear from you, is it true?
Wakaniambia, mtumishi wa Mungu, ni cha kweli kabisa.
And they said, this is absolutely true, man of God.
Anasema walipofika yale maeneo ya Magu pale,
When they arrived at Magu,
wakazungumza na watu waliokuwa pale.
they talked with the people in that place.
Kwanza wakauliza, nyinyi mbona mnamtafuta mtu huyu, mna shida gani? Unajua sasa hivi kutafuta mtu nao ni tatizo.
And they were asking, why are you asking for this man? What's the problem?
Watu wanakuwa kama wana wasiwasi hivi.
People were doubtful.
Wakamwambia sisi, na wamerekodi kila kitu kiko hapo.
And every conversation was recorded.
Wakasema sisi ni rafiki zake,
And they said, we are his friends.
sisi ni watu tuliookoka, tumesikia anaumwa, kwa hiyo tumekuja kuangalia kama anaumwa.
We are believers. We heard that he's sick. And we came to see him.
Wakasema anaumwa, anaumwa nini?
He's sick? What is he sick for?
Wakasema huwa tunamuona hapa amevaa koti lake fulani hivi, anakuja yani kwa siri sana na amevaa koti.
We always see him wearing his pullover.
Na wakatafuta mpaka wakampata fundi aliyekuwa anajenga hiyo nyumba. Ni ya kifahari. Amejenga nyumba mbili, moja nyumba ya mamake na nyingine nyumba yake mwenyewe.
And they asked and they got to the mason who was doing the construction of his house and his mother's house.
Yule fundi akasema, bwana, hata mafundi wengi hapa tumeshindwa kufanya kazi na yeye
And they said even many builders here could not work with him
kwa sababu anakuja usiku ndio kulipa watu.
because he comes at night very late to pay up.
Hata kama ukimaliza kazi mapema, yeye anakuja usiku.
Even if you're done early, he comes to pay in the night.
Sasa sisi tumeshindwa
We could no longer tolerate that
kwa sababu hatuwezi kumaliza kazi mapema afu tunaambiwa usiku ndio tuje aje tupate hela.
because we can't finish the work and then wait all the way.
Kwa nini anakuja usiku?
Why is he coming at night?
Maana yake watu wasijue
So that people won't know
kwamba yuko mzima.
that he is well.
Kwa hiyo wakashangaa na kustaajabu,
So they were shocked.
na wao wakategesha kamera zao,
And they set their own cameras.
wakamwona anaenda kununua matofali.
And they saw him going to buy bricks.
Alipouliza mafundi, mafundi anasema hii nyumba imejengwa haraka haraka sana.
And when they asked the builders, they said, we've built this house in a very short time.
Nilisikia kuwa na hasira ya Kristo moyoni mwangu.
I was full of anger of the Lord.
Na watu wakasema huwa tunamuona anakuja na gari yake nyeupe.
And people say, we usually see him coming with his white car.
Hawakuishia hapo, wakaenda mpaka kwenye ile hospitali ambapo alichukulia video pale.
And it did not end there. They went all the way to the hospital.
Walipouliza wakasema na sisi tunashangaa kuona kwenye mtandao.
And when they asked the nurse, they were shocked because they said they also saw it on.
Alikuja hapa akasema ana tatizo la gesi kwenye tumbo, tukaangalia tatizo lake kwenye gesi, alipomaliza akaondoka zake.
And he said that he had a gas problem and he was treated and left.
Lakini Wakristo wengi wamepigwa hela.
But many Christians were deceived.
Kwa hiyo mimi nataka kumuonya,
So I want to warn him.
Mungu hazihakiwi.
God is not mocked.
Apandacho mtu
Whatever man sows,
ndicho atakachokivuna.
he will reap.
Unapokemea manabii wa uongo,
When you rebuke false prophets
alafu wewe ukadanganya watu kwa uongo,
and then you deceive people,
wewe hauna utofauti na manabii wa uongo.
you are no different from the false prophet.
Watu wamedanganyika,
People were conned.
watu wametoa fedha zao, lakini kumbe mtu anajenga nyumba yake na mama yake huko Magu.
People gave their money. But he was building his house and his mother's house.
Hii haiwezi kukubalika mbele ya macho ya Bwana.
This is unacceptable.